Karibu sana KingoFarm ndugu yangu. Leo bwana tumeamka na nyuki hapa shambani kwetu. Kama unavyoona hapo, nyuki walikuwa ni wengi sana hapa shambani kiasi kwamba hata vifaranga walikuwa hawali. Unaona hapo vifaranga hawali kabisa, wamekaa pembeni, lakini mpaka saizi tumetumia mbinu ambayo tumefanikiwa kuwaondoa hawa nyuki wote hapa shambani. Na hii video ninataka nikuelekeze vizuri sana namna ambavyo unaweza ukafukuza wadudu, unaweza ukawaondoa nyuki shambani kwako endapo kuna hawa wadudu. Na kuna baadhi ya wadudu, kwa mfano mbu. Mbu wao huwaga wanasababishaga ndui. Yaani ukiona kuku wako wamepata ndui, muhusika hapo namba moja ni mbu. Mbu ndio ambao wanaleta hiyo ndui, na ni changamoto. Changamoto hii nyingi sana waga wanaleta hawa wadudu. Kwa mfano nyuki kama hivi unaona hapa wamebaki kidogo, ambapo unaweza ukaona kabisa vifaranga hawajasogea kabisa, lakini maeneo ambayo wameshaondoka yale pale vifaranga wamesogea. Sasa hapa nitakuja kukupatia mbinu mbili ambazo unaweza ukatumia ili kuweza kuondoa hawa nyuki bandani kwako. Kitu kingine ambacho nataka nikukumbushe mfugaji, sisi KingoFarm tunatoa elimu ya ufugaji kupitia kundi la WhatsApp, ambalo hilo kundi tunaelekeza namna ambavyo tunafuga hawa kuku. Kwa mfano hawa nyuki walivyokuwa humu asubuhi tumeamka tumewarekodia watu ambao wapo kwenye grupu, jamani, tumepata hali hii hapa na tunaiondoa kwa kufanya hivi hivi, na mpaka saizi tumekaa. Kwa hiyo vitu vingi sana, kuna vitu vingine sisi hapa YouTube waga hatuvileti, vinaishia tu kwenye kundi letu la mafunzo lile la WhatsApp ambalo ada yake ni shilingi 8,000 kwa muda wa miezi miwili. Lakini pia tunavyo vitabu vya ufugaji. Mfano hawa ni chotara wamechanganyikana na kuku wa kienyeji ambao tumewatotolesha sisi wenyewe hapa. Mfano unaona aka hapa ni ka kifaranga ka kienyeji aka hapa aka. Sasa tunavyo vitabu vya kuwalea chotara, tunavyo vitabu vya kuwalea hawa kuku wa kienyeji tokea kifaranga mpaka anakuwa mkubwa mpaka anaanza kutaga. Sisi pia hapa kuku waga tunawapeleka mpaka hatua ya kuanza kutaga. Lakini pia tunavyo vitabu vya kutengeneza tiba, jinsi ya kuwatibia kiasili kabisa kuku wako. Sisi tunatumia tiba za asili. Ni vitabu vizuri sana, vitabu ambavyo hatujakaa ofisini tukaviandika. Ofisi yetu sisi ni hii hapa. Unaona mabanda haya yote haya, sisi tunafuga kuku hadi kule mabanda yale pale. Kama hutujui sisi KingoFarm, sisi tunafanya ufugaji na elimu zetu tunatoa kwa vitendo kutoka shambani. Yaani sisi ndio wafugaji ambao tunafuga, tunakutana na changamoto kama ambazo mnakutana nazo nyinyi pia, tunaelekeza, tunazitatua, tunakuja kuwaelekeza kwamba hii changamoto inatatuliwa 1 2 3. Kwa hiyo kwenye vile vitabu tumeandika madini ambayo tunaamini kabisa wewe mfugaji ukitumia hivyo vitabu ni rahisi sana kubadilika kwenye ufugaji. Na washauri sana wafugaji wengi sana kupata vitabu vya KingoFarm. Anza hata na kitabu kimoja, utaona vitu vilivyoandikwa mle, utakuja utachukua kitabu cha pili. Unaona tumepanda matiba ya asili kama haya hapa, hapo ulimi wa ng'ombe. Tunatengeneza tiba za asili, tunatibia kuku. Tena sisi kitabu kama cha tiba za asili tumeelekeza kabisa jinsi ya kuzitengeneza hizo tiba za asili. Vitabu vyetu ni soft copy, tunakutumia kwa njia ya WhatsApp na gharama yake ni shilingi 10,000. Ukilipia shilingi 10,000 basi unakipata hicho kitabu muda huo huo. Na mfano kama unafuga kuku wa kienyeji, vitabu ambavyo unavihitaji kutoka kwetu ni vitatu. Kuna kitabu cha ufugaji bora wa kuku wa kienyeji, huo ni mwongozo wa jinsi ya kuwafuga kuku wako wa kienyeji. Lakini pia kuna kitabu cha kutengeneza tiba, hicho cha tiba za asili kitakuelekeza jinsi ya kutengeneza tiba za asili. Lakini pia kuna kitabu ambacho kinaelekeza booster, kina booster na kanuni ya jogoo. Kama unataka jogoo wako wawe wakubwa, ninepe ndani ya muda mfupi wauze, kipo kitabu hicho hapo. Umeona? Kwa hiyo Vipo, gharama yake ni shilingi 10,000 na ni soft copy, tunakutumia kwa njia ya WhatsApp. Lakini pia nawashauri nyie ambao mnafuga kuku wa kienyeji chotara, kwa nini kila siku uwe unanunua vifaranga? Na kushauri nunua incubator. Chukua incubator, mashine ambayo itakutotoleshea vifaranga. Sisi hapa tunayo, so umeona tunavyopata vifaranga wengi. Umeona? Chukua mashine, ukichukua ile mashine weka nyumbani kwako. Ina matumizi mazuri sana ya umeme kiasi kwamba umeme unaweza kukatika hadi masaa 8 na wala isiharibu mayai. Ni automatic, kila kitu inageuza mayai yenyewe, inafanya humidification, inaweka unyevunyevu yenyewe, kila kitu inafanya yenyewe, tena kwa ubora wa hali ya juu. Hiyo mashine tupigie simu ili uweke oda. Tunakutengenezea, tunakuagizia sehemu yoyote ile ambayo upo, mkoa hapa Tanzania, mkoa wowote ule sisi tunaagiza. Lakini pia hata kama upo wale wadau wa Kongo, upo Kongo, tunakuagizia. Tuna watu wengi sana kutoka Kongo, wala msiogope. Incubator tunakuagizia, inafika mpaka Lubumbashi. Kama upo Kenya inafika mpaka Nairobi, kama upo Uganda inafika, kama upo Zambia inafika, kama upo Msumbiji inafika vizuri kabisa incubator. Wale wadau wa Zanzibar, Zanzibar pia tunaagiza incubator vizuri sana. Tunaongea hivi, hayo maeneo yote tulisha peleka incubator huko. Kwa hiyo tutafute ili uweze kupata hizo incubator. Sasa tukiendelea na somo letu, nitakuelekeza mbinu ya kwanza ambayo tunatumia hapa. Tunatumia moshi. Sasa unapotumia moshi inatakiwa uwe makini sana, kwa sababu moshi pia huwaga unaleta mafua kwa vifaranga. Kwa mfano unaona humu tuliweka moshi, na moshi ambao unautumia ili upate moshi mwingi, chukua matandazo ambayo yametumika. Haya yana mbolea kwa umbali, sio mbolea tupu. Huu moshi utakaa kwa muda mrefu sana, utakusumbua. Matandazo haya ukiyaweka humu hivi ambayo yametumika yana kinyesi kinyesi kidogo, haya yanaanza kutoa moshi. Yaani matandazo ndio yanatoa moshi vizuri na moshi mzito. Kwa hiyo huu moshi huu ndio unaowafukuza nyuki. Nyuki hawapendi moshi. Hiyo ni mbinu rahisi ambayo unaweza ukaifanya hapo hapo. Lakini mbinu ya pili, unakuja kuweka majani yanaitwa kivumbashi. Kuna maeneo mengine kivumbasi, kuna maeneo mengine wanaita lumbarumba, kuna wengine wanaita mfagio wa mbu. Kuna nilipata majina kama matatu hivi. Unaweza ukatuandikia hapo kwenye comment, haya majani unayoyaona hapa kwenu nyinyi mnayaiteje? Haya majani waga yanafukuza wadudu, yanafukuza wadudu kama nyuki, mbu na wadudu wengine. Umeona hapo moshi unavotoka? Ni hawa mbu watakuja baadaye, hawa nyuki watakuja baadaye, watatoka kabisa. Na ukifanya hivi siku mbili siku tatu, nyuki waga wanatambua kwamba lile eneo ambalo tunaenda ni hatari, yani kwa hiyo wataacha, watakuwa hawaendi. Kwa baadaye utakuta umepunguza nyuki shambani kwako, wanakuwa hawaji kabisa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo sisi tumefanya. Kwa mfano sisi tumetumia huu moshi kwa ajili ya kuwafukuza hawa wadudu. Asanteni jamani, na kwaherini, na watakia siku njema.